La kwanza, tutatenga eneo la kuingilia na kutokea kwenye kituo hiki cha mabasi ili kila mtu asiingilie upande wowote, ili tuweze kudhibiti wanaoingia na kutoka na kudhibiti upimaji. Kwa tutapitisha uzio wa muda wa dharura, na naomba watu wote tuzingatie kupita kwenye maeneo hayo ambayo yatakuwa yametengwa kama mlango wa kuingilia na kutokea. Lakini ni ukweli usiopinga kwamba eneo hili ni dogo kwa maana ya kuhimili abiria wote wanaoingia na kutoka katika mji wa Bukoba, na kwa kuzingatia maelekezo ya afya kwamba hatutaki mkusanyiko mikubwa ya watu, tumepanga na uongozi wa wilaya kutafuta eneo lingine la muda. Leo mtapata taarifa kamili ambako eneo la mabasi madogo litahamia ili kupunguza msongamano katika stendi hii kuu. Eneo hilo litakuwa hapa hapa ndani ya mji wa Bukoba, sio nje ya mji, ili kutokuleta athari za kusafiri na usafirishaji kwa wananchi ambao wanaingia na kutoka. Lakini lengo na dhamira kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano katika eneo hili la stendi. Tumetanguliza hilo kama tahadhari. Itakuja maelekezo ya kuzingatia hayo, basi muyaunge mkono ili wote tuwe katika hali bora na hali salama zaidi. Kama nilivyosema, mkoa wetu unapakana na nchi jirani na tumeona Uganda maambukizi yameongezeka kufikia 33 kwa taarifa ya jana.